Kurekodi ili kuweka ushahidi, kwa sababu Ccm ndo hivyo walisema, hata hivyo si walisema hatujatuma barua wala hao hajui kila kitu, lakini ile ilikuwa ni ushahidi. Sasa ingekuwa tubadilishe tarehe, kuandika tena barua tena kwa siku pale pale, ingekuwa mtihani.
Ingekuwa changamoto.
Lakini saa hizi sisi wakati wote tunaweza kufanya maandamano, kwa sababu tumesema maandamano yetu kuanzia tarehe ile mpaka tunakoendelea huko tunaweza kufanya wakati wowote, kwa sababu tumesema maandamano yetu hayana kikomo.
Ingefeli. Barua yetu ipo. Eh,
Kwa hiyo saa hiyo sisi tunaweza kufanya wakati wowote kuanzia tarehe 9 Disemba
hayana kikomo, endelee. Kikomo cha maandamano yetu, Samia aache ngazi, serikali yote ya mapinduzi iache ngazi,
ndio kikomo chetu.
Eh, Samia akiachiwa ngazi, hicho kitakuwa kikomo chetu.
ndio kikomo chetu. Akiachiwa,
Bila hivyo
Yaani saa hizi mimi niwaambie, mnasikia?
akiachia,
akiachia ndo hivyo hivyo kitakuwa ndo kikomo chetu.
Mnasikia?
Jamani, naomba niongee kidogo.
Bila hivyo tutaendelea mpaka 2030.
naongea.
Sasa mmesikia? Mimi ninavyoona so far, yani tarehe 9 sawa. Okay, labda nisiongee tarehe 9, niongee kwa ujumla. Unajua changamoto ambayo tuko nayo kwa sababu yani sisi hatuna, yani sio kama taasisi, ni kila mtu yani tumeungana, umeelewa? Bado hatuja kuwa ile kiprofessional zaidi, ndio maana pia inakuwa kidogo ngumu, na hili swala linahitaji sana mikakati kazi, sio miemko. Ushaelewa? Yaani hata kipindi kile tulivyotoka vile, unavyoona wanajeshi, yani unapoteza focus.
Jamani, mupo watu 93, mfoloni Balkisi, mfoloni Balkisi hapo chini. Ehe, twende.
Umeona? Kwa hiyo issue ni nini sasa? Ile ya tarehe 9 kwanza, mimi sioni kama imefeli, ila imefanikiwa sana. Sema ya, yani ningetamani sana kama mmoja wapo aidha hata Mange angeandika statement, yani mida kama ya saa ngapi ile kwamba polisi walipojaa kote, alafu angesema jamani, ni kama angedeclare yani bila wao yani kwamba hii tusiwape wao uhuru, yani mmoja wetu angedeclare kwamba oya, leo tusitoke, hawa wamejipanga, alafu leo tusitoke, yani hivyo tu, ile tu ambayo tumewapa ile tension na kila kitu tayari kwetu sisi ilikuwa ni win.
Hatujafeli.
Alafu tena tungekaa upya sawa, tungekama hivi tunavyokaa, tungejadili sasa hawa watu tudili nao vipi, sababu wale jamaa hatuwezi kushindana nao in term of wao wana bunduki na kila kitu. Kwa hiyo sisi inabidi tujue tunajipangaje, sawa, kuwanyong'onyeza wale jamaa, sawa. Kwanza kuwapa hii tension. Sasa hivi uzuri tukianzisha maandamano tayari wanayasikia, wanajipanga, ushaelewa? Which is kwetu sisi ni nzuri, na wao kuzuia lazima waweke lockdown, ndio wanaweza kuzuia bila ambao lockdown ina affect watu wote, sio kama nisomo. Kwa hiyo this time around kitu ambacho mimi nashauri
Mjukuu, mjukuu, maandamano ya tarehe 9 sisi tulishinda, Gen Z tulishinda kwa sababu CNA nani, taarifa za habari zote ziliweka kwamba kulikuwa ni uhuru cha kwanza ni sikukuu ya uhuru. Sikukuu ya uhuru, watu wako huru, kwa hiyo lazima watu watoke nje washerekee. Lakini Tanzania ilikuwa ni kinyume. Sikukuu ya uhuru watu walikuwa wako lockdown kwa sababu ya maandamano yaliyokuwa yamepangwa tarehe 9 Disemba. So nchi za nani CNA na BBC waliandika na zote zilitoka, hata mabalozi wengine waliandika pia kwenye Twitter pia walitweet kwamba Tanzania ni uhuru, lakini watu wako lockdown, hakuna mtu barabarani. So that means serikali ilimimina wanajeshi wake kwenye street, kwenye nani, mtaani ambao wakuwalock watu nani ndani, kwa hiyo watu hawakutoka ndani. Kulikuonekana jiji la Dar es Salaam kulikuwa hakuna, ilikuwa ni kama yale ma nchi yalio watu wamekufa kama vile na nani na virus, yani hakuna mtu yoyote, yani ghost nani mji wa nani wa mashetani, hakuna mtu yoyote. So waliangalia uhuru ni uhuru gani ambao watu wako ndani, watu hawako kwenye street. So walikuwa wanajua kabisa maandamano ni tarehe 9 Disemba, so wakaona na polisi na nani na walipokuwa barabarani. Kwa hiyo watu walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi, kwa hiyo watu hawakuweza kutoka, so walijua kabisa waandamanaji walizuiwa kutoka, so that's which, hiyo ni mbaya, ni mbaya kwa serikali, kwa sababu inaonekana jinsi gani serikali ina control wananchi wake, so wananchi hatuna uhuru wa kufanya kitu chochote. So ile pia that is win hiyo ni sisi tulishinda kiasi kikubwa sana kuonesha dunia jinsi gani tuko tunatawaliwa na hatuna uhuru na tunaendeshwa tumetawaliwa na uongozi wa mitutu. So ule ni ushindi mkubwa sana.
kwetu sisi Gen Z, lakini kwa serikali tulionayo vile ilivyo haina IQ, haina nani, haifikirii.
Kweli kweli.
Wanaona kwamba wao walisherekea wao wakasema kwamba walituweza na walidhibiti, lakini kwenye nchi za nani human rights, UN na nchi nyingine wanazoona kwamba Tanzania hatuna uhuru, tunatawaliwa na mtutu na hatuna uhuru wa kibinadamu. So ile tulishinda kiasi kikubwa sana, hata kama kesi ya nani ya ACC sasa hivi ile pia imeshawekwa kwenye nani, kwenye faili lile ambayo ni ile ni evidence, ule ni ushahidi mkubwa. So tulishinda. Kwa hiyo watu tusikae kinyonge tukasema kwamba tulishindwa kutoka. Tulishindwa kutoka kwa sababu hatukutaka kuuliwa kama tulivyouliwa tarehe 29. Tujipeleke tu basi, haya niue, nipige nyingine niue.
Exactly. Yeah.
Hapana, tulitumia akili na tuliparalyze nani government, haijatoka nje, watu hawajafanya biashara.
Okay, sasa umesikia mimi nachoomba this time around, kitu ambacho kikubwa nataka tukifanye, cha kwanza tujaribu kuongeza watu upande wetu, yani tupunguze miemko, tupunguze miemko ambayo itatugawa, tupate watu wengi zaidi, kwa sababu sisi kitu tunachokipigania ni kila mmoja ni shahidi, yani asilimia, I can say asilimia 90, no, not 90, asilimia 95 ya Watanzania wote wanaona kitu ambacho tunakipigania. Yani unaweza kusema kitu fulani, kama mfano labda let's say shida ya maji, kila mtu anaweza ka witness, sawa. Sijui umeme haueleweki, kila mtu anaweza ka witness. Yani vitu ambavyo sisi tunavipigania vinamgusa Mtanzania kwa asilimia 95 ya maisha yake. Yani inazungumzia asilimia 95 ya wananchi wa Tanzania. Ukiacha hiyo tano ashumu ndo kuna wao machawa, viongozi na kila kitu. Kwa hiyo tujaribu kutumia lugha, tupunguze miemko ili tuwe wengi zaidi, umeelewa, kwenye hili swala, kwa sababu watu wengine bado hawana huo uelewa. Unajua, ujue Tanzania si tulivyo, sawa, tumejengwa kuwa wajinga wajinga, shansoma. Kwa hiyo sasa hivi pia ndio maana unajikuta hata watu ambao wapo kwenye labda let's say watu ambao wana influence kwenye serikali au labda kwenye jamii, unashangaa wengi ni wajinga wajinga. Kwa hiyo pia tuangalie watu gani tunawapa umaarufu, yaani tusiwape airtime watu ambao ni wajinga wajinga, baadaye wanakuja kuwa fimbo kwetu. Umeona? Kwa hiyo tujitahidi sana watu gani tunawapa umaarufu, tumpe attention mtu ambaye ana nia njema na taifa na ana nia njema na wananchi na ni mtetezi, kwa sababu sisi ndo tunawapa watu umaarufu, baadaye wanageuka kuwa fimbo. Nikisema hivyo namaanisha mfano kama mtu kama Baba Levo. Baba Levo alikuwa ni nobody, lakini wananchi ndo wamempa ile kumshabiki shabikia, baadaye kawa hapo juu. Sasa hivi amepata bahati mbaya, bahati nzuri kapata hayo madaraka sasa hivi.
Kawachawa kawa bunge saizi.
Mjukuu,
Eh,
Yani unasikia
mjukuu, kuna kitu nataka
naam
yani sasa hivi tumebahatika kupata wabunge ambao hawajui, yani hawajui hata maana ya mswada, hawajui chochote yani, imradi tu
niongezee hapo.
ya
ni walikuwa wanajielewa elewa tu, wanajua kusoma na kuandika, wameenda.
So, subiri niwaambie kitu.
hebu huyu jamaa hapa kwa kitu anataka kumalizia hapo, huyo 25 kwa
Subiri nani huyo hapa.
Mjukuu, kuna kitu nilikuwa nataka niongezee hapo.
anasema kwa kitu anataka aongezee. Ndio,
Kwamba sasa hivi unabidi kama watu wote tuliokuwepo sasa hivi kama mtandaoni ni kwamba tunakwenda kwenye movement moja kwanza ya kwanza, face number one.
ndio,
Vitu vyote ambavyo kama wasanii sijui vyombo vya habari, hizo ni kuzi unfollow na hakuna kulike, hamna kitu chochote.
ndio
Yani tunabidi tukae nao mbali nao, maana kwenye mapambano yoyote hawajajitokeza au wasanii wa Tanzania nimeshindwa kuelewa ni kazi gani wanaofanya. Umenielewa? Na hivyo vyombo vya habari sio kwamba hajaona yale matukio yaliyotokea Oktoba 29, waliyaona. Na sasa hivi ikaja tarehe 9, sio kwamba vitu havijatokea tarehe 9 Disemba, wanajua yametokea nini. Yaani sasa hivi ni kwamba kitu ambacho tunabidi tuanze kama tupo sasa hivi hewani sasa hivi kama sisi wa Tanzania, jambo la kwanza ni kwanza kuwatoa watu ambao wanatutenga sisi kwenye kupambania hiyo uhuru na haki. Na najua ni kwamba hata tukija kushinda watakula hayo matunda tunayoyapigania, lakini kwa sababu sasa hivi hawapo na sisi, eri tuwatoe kwenye listi zetu. Ndo habari hizo watu wanakuja kuongeleza show sijui za kina nani za kina nani. Hakuna mtu kwenda huko. Huwezi kukaa Christmas unakaa unakula chakula, unakula nyama, unakula ubwabwa, unasherehekea ndugu zetu waliokufa tarehe 29 mwezi wa 10. Hiyo ni ujinga. Ndio maana tunataka twende mbele tukapambane.
kabisa.
Unajua CCM wanatufanya sisi wa Tanzania ni wapumbavu, wanatufanya hatuna akili. Wale wanawapeleka bungeni, usidhanie wao hawaoni kama wale ni wapumbavu na hawakusoma. Hawampeleki mtu mwenye akili kwa sababu hatoweza kuendeshwa. Akipelekewa jambo ambalo linaona hili la nchi haipati faida, watapinga. Kwa hiyo wao watu kama hao hawawataki kwa sababu wana mambo yao wataka
Ndio maana wakakufuru mikate ya boflo ndo wakaipeleka bungeni eti.
wao mambo hayo
Chai hata ukiwa migumu vipi, alika hivyo hivyo.
Ndo narudi
wao mambo hayo ya maana hawayataki pale bungeni.
ya ndo maana narudi
Sasa wanawapeleka watu kama wale wapumbavu wapumbavu, miswada yao yote itapita, sijui tukate kiasi gani wahaju, kwa sababu wale wamechaguliwa na rais, hawatakwenda kumpinga rais.
Kofi tu.
Sasa ukimchagua mtu jimboni atakwenda kupingana na rais, kwa sababu yeye anawatumikia wananchi. Sasa wale waliopo pale hawatutumikii sisi wananchi, wanawatumikia rais kwa mujibu wa mambo yake anayotaka. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa hakuna bunge pale, hakuna saizi chochote kitapita pale, na usishangae kwenye katiba akachenji sasa hivi wakati ya mambo anayotaka wao, akasema ikifika saa 1 saizi, kuanzia saa 1 Tanzania watu wote walale, na wakaondosha mambo ya maandamano kwa sababu katiba wanafanya anavyotaka, ndo anapitisha huko kwenye bunge. Kwa hiyo waweza akaichafua, wakaandika mambo, wakapeleka miswada mambo yao watakayo wao wenye wao wakapitisha, alafu ndo ishapita.
yani umesikia sasa. Kabla ya mi nadhani sasa hivi tudili na vitu ambavyo tunaviweza kwanza, ambavyo hata havihatarishi maisha yetu. Cha kwanza ni sisi wenyewe. Unajua haya mambo sisi wenyewe wa Tanzania ndo tunayapush sana. Kwa hiyo sisi kama sisi tuelimishane kwamba cha kwanza tuwape airtime au tuwape nafasi watu ambao wenye maono yani ambao wanawaza maendeleo ya watu wote, wanaowaza, yani watu ambao niseme wazalendo, si ndio? Watu kama hao tuanze kuwapa airtime, watu ambao wajinga wajinga yani tusiwatukane, lakini tuwakosoe kwa vikali, kuonyesha kwamba nyie sio watu ambao tunawataka. Cha kwanza, jamii ikishabadilisha mfumo huo wao pia obvious tutakuwa tumeshaanza kuwapiga. Issue ya pili ni kwamba tusije kuacha kurudi kwenye mambo ya kijinga, yani tusije kuacha hii kitu ambacho tumeendeleza sasa hivi, yani tuendelee. Maka jamaa, mimi naamini wanaamini kuna muda tu itafika tutasahau hilo swala, tunalimudu. Tusije kuwapa nafasi hawa jamaa, tuwakabe koo hivi hivi, hizi live ziwe za kutosha. Shansoma tudiscuss mambo yetu ya msingi, kwa sababu mimi kwa kitu moja najiuliza, unajua hii serikali ukiamini kama serikali ni shetani. Mfano mzuri, mtu kama Harmonize, ukiona yule jamaa vitu anavyoviposti, anavyovuta mabangi labda manini, lakini unashangaa mtu kama yule serikali inampa nafasi mpaka anajiuliza hivi serikali ina nia gani hivi serikali? Mfano mzuri za serikali, Harmonize anatoa ngapi anawashawishi vibaya watoto wangapi ambao hawajitambui Tanzania wanaomfuata Harmonize, na akiona Harmonize yupo kwa rais,
Wewe unasema Harmonize, imagine nani huyu aitwaje yule alopewa diwani wapi huko Arusha yule
dogo janja
Dogo Janja.
Dogo Janja yule aenda kufanya nini? Au huyu alopewa umea wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo jiji kubwa kuliko lote.
Teta.
Yule kuso yeye manake kaja kuongea siku moja bila anaongea unamuhisi kama huyu hayuko comfortable kuongelea, hawezi, alafu kaenda kupewa umea wa jiji.
Lakini
Imagine wanavyowafanya watu wapumbavu.
yote hayo tunataka sisi, yote hayo tunataka sisi wananchi, hatutaki kuchekea chekea. Yaani sasa hivi wananchi tuwe wakali sana, tuwape watu wenye akili, watu ambao wana maono ya kutukomboa kwenye hii nchi. Bila hivyo tukiendelea hawa jamaa hawana nia nzuri kabisa. I'm telling you, kwa sababu mtu kama Harmonize
Bro, hapo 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 ukisema tuwape watu wenye akili, tatizo hata hawa watu wenye akili wakipelekwa wanawakata wao kwa wale waliopo hatujawapeleka sivyo, kachagua yeye mwenyewe Samia.
Mi sizungumzii mambo
Kwani hata huko CCM wako watu wazuri, mbona wana akili, wamesoma.
Yusra, mi simaanishi kwenye nazungumzia kuwapa watu, yaani mtu akiongea kitu kizuri ambacho kina maslahi mapana tumpe ya time. Simaanishi kwenye mambo ya sio ya uchaguzi na yani tuwape nafasi. Unajua mfano kama Doto Magari, kwani nani ambaye anampa nafasi? Sisi wananchi ndio tunampa nafasi mpaka amekuwa pale. Lakini mwisho wa siku si ni mjinga mjinga tu.
Unaenda kwenye TikTok zake kulive, kucheka, kumfollow kufanyaje.
Ehe, yani kwamba sasa hivi tusiwape attention watu wajinga wajinga, ndio nachokimaanisha. Yani mtu mjinga mjinga usimpe attention kwa sababu hao sisi ndo tunawapa umaarufu. Tunawapa umaarufu, baadaye wanakuwa fimbo kwetu. Sio kama umeelewa?
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo ni sisi kama sisi vitu ambavyo tunavimudu, mtu kama Diamond Platnumz, yani hakuna mtu ambaye Yaani anazingua kama yule jamaa. Ushanielewa? Kwenye vitu vya msingi, vitu vya msingi kama hivi watu wanakufa, unachukua poa poa. Umeelewa? Mtu kama huyo sio mtu mzuri hata siku moja. Yaani mtu ambaye
Yule katoka kwenye uchokoraa yule ankuja kwenye usafi juzi halina hata muda na yule.
Asa umesikia?
lakini nani ambaye kampa maarufu? Nani kampa maarufu? Sisi wenyewe. Kwa this time around tujifunze watu
Sisi
Nani Jamil, mwambie huyu aliopanda, hebu mwambieni aongee kwanza.
gani.
Huyu nani huyu? Mimi sina miwani.
Godogodo ongea. Godogodo.
Nakuja zangu mimi, point yangu kubwa yani kwamba Watanzania, hii nchi kwa sasa hivi mi sioni hata kama kwenye maendeleo kwa kweli, maana wote walokuja ni wapumbavu, wajinga, washenzi.
Zungumza.
Tunapokwama wananchi, mi natolea mifano mihai. Huyu bibi kaja hapa Korea, mi naishi hii nchi, kaja hapa Korea mwaka jana nakumbuka, alikuja na wasanii kibao wa kutoka Tanzania. Hivyo video viclip vyote vipo siki na Wema Sepetu kibao, mapesa yalotumika. Alafu unajua kutoka Korea kwa ndege yako mwenyewe huwezi ukatoka Tanzania ndege kutoka Tanzania. Yani nataka nitoe mifano hai, uchukue ndege inaruka Tanzania ukaja moja kwa moja kama Korea, inasimama katika vituo, unajaza mafuta. Hizo ndege zote tunazozijua sisi, hizo Boeing kubwa, huishindi na Emirates. Natoa mifano hai, angalia pesa ambazo zinatumika, afu leo unatuambia vitu vinapanda, ushuru unapanda, na nani anaongeza ushuru? Kwa sababu uzembe ni ujinga ni wa kwetu, maisha ni ya kwetu. Tunachohitaji sisi hapa, hamna Rais Mwinyi alofanya vizuri Zanzibar, wote ni wizi tu. Imetoka Tanzania mpaka Bangkok, Hong Kong au China, imetua inajazwa mafuta. Kwanza ndege kutua tu nchi yoyote hiyo kulipa kodi, na humu ndani umekaa nani? Customer sio amekaa malaya tu akina Wema Sepetu kumwa mazawa, afu leo unakuja unatuambia nini nyinyi Watanzania? Hapa wasanii wote ni fake, yaani bora kuma mazao tubaki na nyimbo tupige zetu gospel au ni taarab, bora maisha mengine yaendelee mbele, lakini ujinga ni wasanii sisi tunawashughulikia, ni wote ni wapumbavu.
Maslahi yao tu basi.
Bora sisi tupige
Yani
Kitu kimoja hapo kwa
gospel.
umesikia blaza Godogodo?
wasanii hapo.
Yani bora hata
Nataka niongeze kitu
Ndio.
kaswida na gospel.
kimoja cha wasanii hapo.
Viongozi wao viongozi wa dini walitoka wakasema, na wapo upande wetu baadhi ya viongozi wa dini wa Kiislamu kwa wa Kikristo, kuliko hao nani taarabu, si bongo flava, yani wote takataka.
Ndugu yangu, subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. BAKWATA leo, BAKWATA mwenyewe leo, nani asimamia BAKWATA?
Ah, BAKWATA si Ccm tu wale.
Mwezi
BAKWATA wote Ccm wale.
Jamani, watu wanashuka, watu tulikuwa tushafika 100 na kitu, tushafika 89.
ndo nakwambia vipi? Subiri. Yani tunawekwa katika uchumi wa, yani tunawekwa katika upumbavu.
90.
Tuko 90.
Mwezi umeandama Kenya, Tanzania damba mwezi hujaandama, tufunge kesho.
Kutoka 90 kapanda sasa hivi.
Kuma mazenu kuma.
Ah, dogodogo usitukane, tafuta mada uongee vizuri, tusitukane, tusitukane.
BAKWATA anaona pesa nyinyi msifunge leo. 80. No, kwa sababu wewe ndugu yangu
Tukane, we
Kwa sababu ukitukana watu
inaumiza
elimisha tu nakuomba.
wanashuka.
Usitukane. Kuna kitu kimoja nataka niongezea, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka niongezea
No, inaumiza.
Ah, twajua tunaumia sote, lakini
hapo kwa wasanii.
Tunajua inaumiza, lakini tutafanya nini?
tusiue hasira kwenye matusi.
Inaumiza. No, ndugu zangu subiri, kama hata kama ninapotaka kuja kutafuta kitu, mimi hichi kitu nilikuwa nimekuja kukisema hapa hapa, kwa sababu hapa Korea tuna Tanrock, inaitwa Tanrock.
Ndo tunapanga mipango.
Nilikuja nikazungumza, kama ingekuwa kama wasanii walitaka kuja kusoma hapa Korea, ilitakiwa watolewe wanafunzi wapewe scholarship. Leo kina Wema Sepetu, sijui Idrisa, sijui kina nani, Lulu Elizabeth, wamekuja kufanya nini? Mbona leo mpaka leo tujaona movie, hatujaona kitu chochote Usenge?
Pesa zimeliwa. Inaumiza. Watu walikuwa wanapiga makofi, wameenda kusoma. Wamekuja hapa kusoma kitu gani?
Ndio maana aliwateka wale watu wa mipira, yaani ilikuwa mpirani, watu wakenda kuangalia mpira, akisimama tu kuhojiwa, anahojiwa mama Samia, ukenda msikitini Mama Samia, ukija huko kwenye wasanii wote Mama Samia, watu saa zote Mama Samia, Mama Samia, yani wale watu wote aliwanunua wale ili atajwe yeye.
Afu na huku kaja akachota na hela. Hizi sijui zetu, sijui treni za CRG.
Kwa hiyo sasa tushajua sisi hilo sasa hivi. Sasa hizi nani unayemsikia nini yote anayemtaja Samia?
Hakuna.
Kuna clip moja kama mtu leo mmeiona, kumefanywa harusi sijui wapi ile harusi imefanyika. Sasa akatoka mwenye shughuli kenda mbele kutoa spichi, si amtaje Mama Samia. Watu wamechukua kreti za maji, kreti za soda, wamempiga nazo mpaka nje, wanamfata. Tafrani, harusi ilimalizikia hapo.
Mheshimiwa, na kukamata mkono kidogo. Kumbukeni hata ubalozi wenyewe kulikuwa kuna kipindi cha Magufuli, balozi alikuwa ni mwanamke. Alikuja hapa akamuita Diamond hapa. Mbona taifa limeingia hasara? Aje afanye show. Nani aliohudhuria? Kuna Mtanzania aliohudhuria. Waliohudhuria ni watu ambao ni wajinga. Huyo balozi alifukuzwa na kila kitu. Kaitwa mwingine, kabaki mume wake hapa. Yaani kiukweli hakuna usimamizi mzuri ndani ya serikali hii ya Samia. Mimi siogopi dudu, siogopi mende. Mimi naishi Korea na nazungumza haswa. Lakini haya, maskini wangapi wapo? Tupe sisi mitaji, unaenda kumpa Simba Yanga. Kuna magoli sio goli la mama. Goli la mama we. Kape wale vijijini ambao wanaenda kulima kwa mikono. Kape magoli ya mama ale pale. Unaenda kwa Simba na Yanga ambao wanalipa mapesa kibao. Tumekuwa wajinga. Afu leo ndo leo humu ndani tumekaa na mashabiki mimi Simba, mimi Simba, mimi Yanga. Ujinga, yani tuna sisi wa Tanzania hata katika Qur'an tumesema ikra, someni. Ikra, someni, sio kwamba musome muwe mapumbu, yani tuwe wapumbavu. Lakini sasa hivi Tanzania ujinga, upumbavu ndio umetutawala sisi. Watoto hawasomi vizuri. Leo mtu napo mimi wewe unapo eti uhujumu uchumi. Wewe unajua kesi uhujumu uchumi wewe? Mimi leo
Nikukatishe bro, unasema watoto hawasomi vizuri, unaambiwa toke aje huyu waziri wa afya mkwe wake Samia, watu hospitali chakula wanalipa saizi chakula. Kama wale watu wanaotoka huko mikoani wamekuja pale maskini, hawana watu wa kuwaletea chakula, na ana mtoto hospitali, basi anaambiwa alipe chakula, alafu watu pesa wanafanya shughuli zao, lakini chakula hospitali, chakula watu hamna.
Nasikia hadi vidonge vya ukimwi sasa hivi sio bure, unanunua.
mimi samanini, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sifurahii na nachukia. Mimi Mzanzibari fasaha. Lakini kwa hii Tanzania tunavyokwenda, watu viongozi wa Tanzania, watu wakae kitako. Viongozi wa Tanzania watu wakae kitako. Wazanzibari tushapita mateso. Nendeni katika hizo clip. Tushabeba mikwaju mpaka na helikopta juu. Hakuna sopata hiyo kitu shida. Lakini huku Bongo wenzetu walikuwa kilio chetu wanatuona sisi wapumbavu.
Walikuwa hawajaamka, saizi washaamka.
Tulikuwa yani hata yani bado mpaka hata sasa hivi hawajaamka bado.
Hawezi kuamka wote kwa pamoja, anaamka mmoja mmoja, kwa sababu alikuwa hajajua, sio?
Leo hii sisi ndio kwanza, sisi ndio tulikuwa kwanza tunasema jamani, kulikuwa kule wanaitwa wale nani wale Naomba msaidieni walikuwa
Janjawiri.
Mazombi
Janjawiri. Janjawiri. Tulikuwa tunauliwa sisi kama nyoka.
Dogo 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 ambao unaharibu sasa, ulianza vizuri.
Janjawiri kikundi cha wasenge gani? Wapumbavu gani?
Kiasi hajaharibu.
Mm.
Tusemeni ukweli.
Subiri. Subiri.
Watanganyika mtu akisema kidogo kuhusu nini wasema anaharibu. Lazima mtu ukweli useme, si kama tu asema ni vibaya,
Mm.
Yaani subiri, kuna janjawiri gani Mzanzibari ambaye aliyetoka akasema mimi naenda kupiga Wazanzibari wenzangu?
anaeleza historia ilivyokuwa, sio?
Kuna janjawiri, kuna kikundi cha janjawiri Mzanzibari?
Hamna.
Basi mimi niliingia za wa kwanza. Watu tunakuja kusema janjawiri wanatoka Mboriborini. Nani janjawiri unamtoa Mboriborini? Umeona Mboriborini ni mshamba eh? Au Mboriborini ndo kuna wahuni wengi eh? Hamna kitu kama hicho. Wakati sasa hivi nenda weka kitafute kiwanja Mboriborini kama hujapigwa hela. Nendeni sasa hivi hapo Mboriborini, si msema Mboriborini ni shamba, kuna wahuni.
Mateso mlipata.
Miembeni kuna nani?
Mnakumbuka ile ilikuwa usiku ukilala, usiku ukilala tu anakuja mtu anakuingilia, hujui ni nani, mwanamke mwanamume. Ilikuwa tunalala mmoja mmoja. Mnakumbuka wakati huo? Kwa sababu
Mpopo bawa.
Kuna mtoto wa mjomba wangu mmoja,
tunalindana. Ukilala ukiamka unajikuta ushafanywa kitu, hujui nani.
kuna mtoto wa mjomba wangu mmoja alitaka kumkuta hiyo, aliamka asema jamani, someni Yasini, someni Yasini tatu.
Ilikuwa ndani ya nyumba tunalala mmoja mmoja, kila mtu analinda mwenzake. Kama umelala na mwenzio, ukiamka asubuhi mnapigana, especially wanaume.
Wallahi ya kucheka.
Wametufanyia yote hayo CCM. Jamani CCM, jamani CCM. Nanyanyulia mikono.
Nadhani na hawasikii la Suleiman wala biriani hawa.
Kwenye majumba
Yaani hata sura zao zile za kinafiki. Juzi aliingia pale ule bubu anaenda kutoa hoja gani mle boba baba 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 baba. Bora hata sisi unajua kuongea.
Yaani wewe acha tu.
Unaenda kumtia mtu bubu, sio anaitwa Nasrin. Bubu. Bubu anaenda kutoa hoja gani? Andike barua pale ndo ampeleke kule bungeni.
Na sasa hivi limejaa bunge la ndugu, familia nzima ipo, familia nzima kaweka.
Na nakwambia ni hivi wala bado.
Afu mwanzoni alikuwa anajifanya oh, nchi ikiwa inaongozwa na ndugu haipati maendeleo. Sasa hivi kaweka yeye, kuna maendeleo yote. Na nasikia, umesikia?
Yule bibi akisema sijui hata ikoje, nyewe chukulieni tu.
Jamani, tarehe 24 tukijaliwa, sote tukutaneni Dar es Salaam, tushaambiwa tutamkia tarehe 25 tunagomboa nchi yetu
Na nasikia, umesikia? Na nasikia
Insha Allah.
inshallah. Kwa hiyo tie tarehe 25 hatutokwenda baharini, kwa hiyo tutakuwepo Bagamoyo na Dar es Salaam sio mbali, masaa mawili tu ehe,
kuna baadhi ya, umesikia?
Naam.
Kuna baadhi ya watu mwezi huu hawatopata mshahara serikalini huko, hela hakuna, hela hakuna.
Wanazo si wanalipa watu watushushie live hapa.
Umeona? Mama zote zimefanywa kwa kampeni na kuwalipa watu washushe live zote
Bado. La, manake tokea hivyo wajitangaze kwenye hiyo serikali yao, sioni hata jambo moja wanalolifanya. Naona sijaona kitu gani wanafanya, naona wanahangaika tu.
zaidi ya kuwapishana kinafiki.
huku
kuna mapolisi
Wewe mtu enda kama Damashafu wa hapa wewe.
Ame ule msaafu sidhani kama kweli ule Jamili, pengine ametia tu kava
wanalipa na machawa wazuie maandamano.
huku umeona huku bara,
la nje, ndani hakuna hakuna hakuna.
umeona vituo vya mwendokasi sasa hivi wanavyojenga. Leo anakuja anapaka rangi anaondoka, kesho anatia tailizi anaondoka, akija tena anagongelea gongelea tailizi zikae vizuri anaondoka. Yaani vituo vinajengwa taratibu ili wale vizuri hela.
Jamani, tunahitaji mtu kwanza apige nondo za maana dakika 5, watu wajai hapo, watu washashuka sana.
Umeona?
Tunahitaji mtu
Jamili, usiku kwa watu wengine saizi washalala usiku huu utapata watu wangapi?
Kwa sababu mimi
Watu
watu wengine wana D2 sasa hivi eh?
mnanikatisha kauli. Mimi mnanikatisha kauli.
Watu si ndio